Kwa jina naitwa Thabit Omar Jaza. Ni mkazi wa Tandika, Temeke, Dar es Salaam. Ama nikirudi katika swali lako, sanaa hii ya uchoraji ni talent ni ambayo kitambo ninayo, isipokuwa tu unajua ujana, wanatuambia ujana maji ya moto. Nilighafilika. Historia yangu, nimezaliwa mwaka 1980, lakini nilipofika mwaka 1999 nilikwenda zangu South Africa, mambo ya vishawishi ya vijana. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu nilitumia muda mwingi, yani ujana wangu naweza kusema nimeutumia kule kwa sababu nimekaa miaka 20 South Africa. Na masala ya kuvuta nilianzia kule, na yote ni kutokana na vishawishi. Lakini baada ya kurudi nyumbani, manake nilikamatwa nikaenda jela. Sio kwamba sikurudi, nilirudi karibuni mara tatu. Mara moja nilirudi mwenyewe, lakini mara mbili zote nilikuwa deported. Kwa hiyo hii ya mwisho nikawa nimerudishwa. Kwa hiyo nikafikiria kwa umakini, nikaona da, kuna maisha yangu yanapotea. Na mzazi wangu kila siku analalamika, kijana wangu achana na haya mambo. Umri unakwenda, umri unakwenda, itafikia hatua sasa, yaani kwa mfano hapo ulipo sasa hivi, ukizidisha miaka miwili mitatu utakuwa ushakata tamaa, yaani ushajitilia ugumu katika maisha yako. Hiyo kauli ya mzee wangu sisahau. Utakuwa ushajitilia ugumu katika maisha yako. Kwa hiyo anza sasa. Kwa hiyo nikafikiria, na kule South Africa nilipo kweli kuna masala ya methadone, lakini utaratibu wa kule tofauti na wa huko, kwa sababu kule unaweza kaenda kivyako katika dispensary, alafu amini kwenye pharmacy wakakuuliza, baada ya hapo wanakupa prescription and then unakwenda kupewa dozi. Kwa ile dozi unapewa kutokana na jinsi unavyotumia vile atakavyokuuliza dokta. Lakini kwa hapa Tanzania unakwenda hospital kwanza, unaenda kuisomea nini maana ya methadone, kwamba definition yake inasema methadone.
Sawa sawa.
Lakini mpaka sasa hivi tangu tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2019, kwa sababu nimerudi kutoka South Africa tarehe 14 mwezi wa kwanza 2019, lakini tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2019 ndipo nilipokwenda kuanza methadone. Nilipoingia darasani nikasoma kwa muda wa wiki 3 kujua nini maana methadone, nini maana ya overdose na mambo mengine yahusianayo na masuala hayo.
Kwa hiyo kwa sasa umeacha kabisa.
No, kwa sababu nipo kwenye tiba. Kwa sababu tiba unapokwenda siku ya kwanza unapewa mili. Tunaita mili wanaita no, not milligram. Sanaa kuchora bado naiendeleza, ndio kipaji changu nilichobarikiwa. Kwa hiyo bado naiendeleza kwa sababu ni talent, kwa maana hiyo ndio hivyo. Vitu vingi tunachora kama unavyoviona. Hivi vingine kama hivi tunashirikiana na wenzetu katika kupindua, na utashangaa utaona hii ni masala kama ya kipwani pwani, ya kiutamaduni. Ni kutokana kuna asasi nyingine ambayo iko Bagamoyo. Kwa hiyo ndugu zetu wa Bagamoyo wale ndio walitupa idea hii, tukashirikiana
Kwa hiyo kama ukipona kabisa unaweza kuishi kwa kutegemea sanaa ya uchoraji.
Yes, naweza, of course. Naweza kwa sababu ndo sanaa yangu. Japokuwa maisha unajua yana nyanja mbalimbali. Inaweza I wish, lakini sijui hapo baadaye kwa sababu Mungu ndiye anajua kila kitu. Lakini kwa plani yangu, kwa future yangu ya baadaye, niweze kujiendeleza na sanaa yangu ya uchoraji iwe ndio msingi wangu wa maisha.
Ungetamani labda kupata ajira.
Yes, of course, natamani kupata ajira. Kama itatokea ajira nitashukuru. Lakini elimu yangu ni kidato cha 4.
Shukrani sana.
Haya, asante sana kaka.
Chora na waraibu. Hili ni banda la watu walitumia dawa za kulevya, ni Life and Bagamoyo, Kinondoni.
Mama, mimi naitwa Thabit Omar Jaza, natokea Dar es Salaam, katika wilaya ya anatumia dawa, natumia methadone, kwa maana hiyo
Lakini umeanza kutumia methadone kule kwingine tumepunguza sasa.
no, nilianza kupunguza mwenyewe kwa sababu nilikuwa nina utayari, na baada ya kusikia kwamba kuna tiba methadone nikaona ni bora niende kwa ajili ya kuhatarisha maisha yangu ya baadaye. Na kwa bahati nzuri tulipofika pale tumeweza kupewa dawa na tumepewa uongozi kama unavyoona, hii ni asasi yetu na hao wengine wote ni wenzangu ambao wanatumia kama mimi. Lakini viongozi wetu walifikiria wakaona kwamba hawa vijana wanapomaliza hii dawa watakwenda wapi? Matokeo yake watakuwa wanaenda kuzurura na kurudi katika mambo yale yale. Kwa hiyo wakatoa
Fanyaje sasa? Mnawatrain ujuzi wa namna mbalimbali.
Ndiyo, nakumbuka tulikutana mwaka juzi Mwanza, mheshimiwa, ukanishauri hivi vitu ndio hivi hapa.
Tulikutana Mwanza. Nilisema sasa ni lazima kuanza kuwa train.
Ndiyo.
Kwa hiyo mmeanza sasa kuwa train.
Tumeanza, lakini changamoto ni eneo. Kama nilivyokuambia Mwanza na hapa narudia.
Eneo wapi? Dar es Salaam.
Bagamoyo.
Mnataka Bagamoyo mpate eneo.
Ndiyo mheshimiwa.
Katibu mkuu, ninadhani kuna haja sasa Bagamoyo. Hebu tushirikiane na halmashauri ya Bagamoyo. Tuwatafutie hao vijana waliotoka Kwenye uraibu wapate eneo ambalo wanaweza kufanya kazi za ujuzi.
Asanteni wote watii na asanteni sana vijana wachache wakaidi ambao yani
Tumekuwa na kilio miaka 5.
Miaka 5 wanalia, nadhani tuna maeneo yametengwa na halmashauri.
maelezo yote haya huinuki ukorofi.
Mimi nadhani sasa ifike mwisho.
Ndio.
Ninaomba uchukue mawasiliano haraka sana, yani mpaka kufika mwakani hawa wao wameshapata eneo la kufanyia shughuli zao. Lakini jambo jingine kama tulivyozungumza, tunayo ile miradi yetu ya skills. Hawa walezi wanaweza kututafutia vijana wawili watatu, tukawafundisha ujuzi fulani kwa mfumo rasmi wa kwetu. Wakirudi wao watawafundisha wenzao wanaowaacha pale kwenye kituo. Sasa kama huyu unaona ana ujuzi mzuri wa kuchora,
Sasa mama, kama mimi mmoja hapo ni mraibu na mimi nimevuta unga karibu miaka 15, kila sasa nimeingia kwenye method na nimemaliza, nimeikava.
umeshalikava kabisa na uko
Amegraduate mwani.
Mheshimiwa yuko Life and Hope.
umegraduate mwaka huu,
Hawa ni
Mwaka huu mwezi wa
umetumia dawa miaka mingapi?
wafanya Youth Boys kutoka Bagamoyo, anamalizana nao hapa,
nimetumia miaka 4,
Yaani dawa umetumia drugs miaka mingapi?
anazungumza, anatimiza malengo,
miaka 15
Miaka 15.
alafu anapokea misafara ya maandamano.
Umezaa watoto wangapi?
Asanteni vijana wote bana kwenye viti
na watoto wawili.
Na hawa watoto umewazaa wakati unatumia dawa za kulevya?
sasa, hamna hata mtu mmoja. Kumbe wapo.
Huyo wa kwanza nimezaa wakati natumia madawa kulevya mpaka na wa pili. Sema ndio hivyo, wazazi wakawa wamechukua, kila mtu mtoto nimenyang'anywa yani.
Yaani nikawa
Kwa hiyo
Ila
najua hivi vyote viti
watoto sasa hivi umewarudisha kwako.
sasa hivi niko naye.
kuna viti na wabishi.
Sasa hivi niko naye. Mmoja anafanya kazi na mwingine niko.
Hujapata sasa baba wa kuishi naye. Mbona mrembo sana dadangu?
Okay.
Sasa ndio tumeamua ujasiriamali kama ndo baba
Life and Hope
Uache kwanza ujasiriamali.
mwenyewe sasa.
Mheshimiwa Waziri
Lakini sasa hivi umeacha kabisa.
Kabisa kabisa kabisa.
nazungumza mambo kadha wa kadha hapa, alafu baada ya
Na unatumika pia kuwasaidia wenzako.
Yes, tunawafuata wenzetu mitaani, tunawapa elimu na tunawapeleka hospitali na wanaanza
hapo mheshimiwa atapita hii njia
Na kwa sababu unawafahamu pia.
methadone.
ambayo
Tulikuwa wote kwenye listi moja. Sasa ukiona nzio umebadilika na
Peaceful
Na umebadilika kabisa.
wanakuwa na nashukuru Mungu.
Na hukuwa hivyo mwanzo.
Ni kweli kabisa kama kinyago.
Mheshimiwa, hapa ziko asasi mbili, CPHO ambayo inatoka Temeke na hii ya Bagamoyo.
No, tutakutana na zote tu.
Ndio. Tuko pamoja hapa.
Nimemwagiza katibu mkuu, nadhani katibu mkuu anatakiwa kukutana na hizo zote.
Na tunazo takwimu hapo mheshimiwa ambazo tulifanya mradi za watu tuliowapima.
Ngoja basi tupokee kwanza picha yetu.
Asante mheshimiwa.
Na vitenge mama, hivi tatunge mkono.
Hebu hapo, hebu.
Na pia
Mkabidhi kwa tupate picha vizuri. Turudi nyuma, wapiga picha, turudi nyuma sasa, turudi nyuma tupate picha vizuri.
safi. Mheshimiwa
MDH
Dr.
anamalizana
Sando.
ni wadau wakubwa.
na Life and Hope namna hiyo.
Yes. Wanatusaidia sana mheshimiwa. Ametupa mradi tena.
No, nadhani inatakiwa kufanya kitu fulani kwa kweli. Yaani ujuzi.
Kama hivi unaona barakoa tunatengeneza wenyewe.
Ujuzi mimi nafikiri sasa hawa wanachotakiwa ni kupata ujuzi. Waweze kujisustain wenyewe. Kwa sababu usipowapa ujuzi watarudi. Lakini wakipata ujuzi wakatengeneza hivyo vitenge, wakatengeneza picha, wakatengeneza sabuni na vitu vingine, hawa wanaondoka kabisa, hawarudi huko.
Kabisa mheshimiwa. Yaani kilio chetu kama tunapata eneo within a year tutarudi kwako kwambia mheshimiwa, hebu uje utembelee tuone wonders zilizofanya.
No, tutalifanyia kazi. Nimeshaliacha kwa katibu mkuu, tutalifanyia kazi.
Naomba sana mheshimiwa.
Pasco yuko wapi?
Mkabidhi.
Adela. Haya. Ngoja nikabidhi.
Ngoja mkabidhi. Katibu mkuu, ngoja mkabidhi.
Asanteni kwa zawadi nzuri kabisa ambayo Life and Hope wametoa kwa mheshimiwa waziri.
Hapana, tutafanya hiyo kazi.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Mama Adela.
Katibu alitupitia na aliahidi atatusaidia.
Asante sana mheshimiwa waziri.
Asante. Alkarim Banji ni mkurugenzi mtendaji wa asasi hii ya kiraia inaitwa Life and Hope Rehabilitation Organization, asasi ambayo inawasaidia wahanga walioathirika na dawa za kulevya, na asasi ambayo inaendeshwa na walengwa nikiwemo mimi mwenyewe ambaye nilikuwa natumia mihadarati lakini nimeacha kutumia karibia miaka 19.
Dada vipi? Yes, asanteni, asanteni, asanteni wadada, tulieni sasa. Situlie wadada, aongee.
Sisi tuko hapa na wenzetu wa CPHO ambao wanatoka Temeke, wote tunafanya mradi mmoja, kazi ni moja. Kwa hiyo tunakuwa tulipata mradi wa kuwapeleka katika kuwaenda katika vilinge vile ambapo tunapima afya zao na tunawapeleka katika vituo vya afya ili wakapimwe kama wamepata maambukizi ya virusi vya ukimwi au TB, wanapelekwa katika vituo vya afya. Siku hiyo wanaweza kupata tiba ya methadone. Lakini pasi na hapo tunakuwa tunaenda mashuleni, tunaenda katika vilinge vile kutoa elimu afua za ukimya, amini za ukimwi samani, ili watu wapate elimu kwamba athari za dawa za kulevya sio nzuri na ni source ya maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa kutumia ngono zembe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na hapa baada ya wao kupata tiba, sisi LHRO tuko Dar es Salaam, tuko na Bagamoyo, wenzetu wako Temeke. Lakini sisi pasi na hapo tunatoa elimu ya ujasiriamali kwa hawa ambao bado wanaendelea kupata nafuu kwa kutumia methadone. Tunakuwa tuna vifaa vyetu hapa, yaani tunaona products zetu hapa, tunaona products zetu hapa ambazo unaziona.
Products zetu unaziona tunazitengeneza sabuni, mifuko ile pale. Lakini na huku unaona kuna batiki tumetengeneza ambazo zina picha za Mheshimiwa Rais kuadhimisha maadhimisho ya wiki ya ukimwi duniani. Kuna picha hizi sabuni. Kwa hiyo hali kadhalika hicho ndio tunachofanya na wenzetu ambao tunashirikiana na pale. Unaweza kuchukua picha ukaona hapa jinsi data takwimu tulivyoziweka katika upimaji. Kuna watu ambao tumewapima karibia watu 3421 watu ambao wamefikiwa kwa ambao kupima virusi vya ukimwi wako 3186.
Tunajisikia vizuri mheshimiwa, hata mimi nilinyoa.
Ni makubwa, na methadone kweli imekuwa ni mkombozi, na hata maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa waathirika wa dawa za kulevya yamepungua kutokana na methadone na kuwapa elimu, kwa sababu saa nyingine kabla hawajakwenda kwenye methadone tunawapa elimu katika asasi zetu ili waweze kuelewa wiki mbili kabla waweze kuelewa methadone ni nini na kwa nini wanatumia methadone, ili waweze kwenda wawe vizuri.
Nimenyoa hapa mheshimiwa, hivi unavyoniona. Yaani jamani mheshimiwa waziri, nimenyoa hapa na huwezi kuamini mheshimiwa. Yaani tumekuja kugundua wale wanaume wanatuchubua. Bora tunyoe kwenye saluni za wadada. Wamekomaa mikono wanaume, lakini kwenye saluni za wadada tunawashukuru. Asante sana mheshimiwa waziri. Sasa tumemaliza.
Mzungumzie kidogo huyu kijana aliyomchora waziri.
Mwenye maiki yangu jamani, maiki iko.
Pengine una vijana kama hao ambao wana talent.
Maiki iko.
Yes, vijana wapo, nadhani unaona picha zingine zile pale, unaona kuna hizi barakoa tunatengeneza,
Haya sasa, mheshimiwa waziri anarejea pale high table ili aweze kupokea msafara wa maandamano.
yani wana taaluma nyingi. Kwa hiyo tulisema tubuni hii ili mheshimiwa afurahi, aone kama kumbe watu wanaweza kubadilika, na nadhani umeona mwenyewe mwamko mheshimiwa mwenyewe alivyofurahi.
Naomba vijana wote tuelekee kwenye maandamano tafadhali. Tulioketi tuende ili tuweze kuingia kwa maandamano. Msafara wa maandamano uko tayari na mheshimiwa waziri yuko tayari kupokea msafara huo.
Na bahati nzuri ambaye mwaka juzi tulikuwa Mwanza kwenye maadhimisho kama haya, mheshimiwa alipita kwenye banda langu au banda letu.
Naomba mheshimiwa waziri, ukiwa umeketi, utakaowaona kwenye viti ni wale wabishi waliokataa kwenda kujoin kwenye msafara wa maandamano.
Kwa hiyo alisikia kilio chetu na alisema bana, tuanze elimu ya ujasiriamali. Ndio nimemwambia leo mheshimiwa, hapa ndio tumeanzisha, na naona amekuwa furaha, naamini sasa hivi kilio chetu cha kupata eneo tutapata.
Kwa hiyo watambue kwa nafasi yao hiyo pia. Lakini vijana wote watiifu wako kwenye maandamano, ila tuna wachache tu manundu.
Mlikuwa mnatamani mpate eneo sehemu gani?
Sisi tuko Bagamoyo na Dar es Salaam, lakini tungependa Bagamoyo kwa sababu kwanza ni nje ya mji, alafu rutuba ni kubwa, ina maana tunaweza kuanzisha miradi mingi katika eneo.
Karibu sana MC Mwakyusa, tuendelee na ratiba. Asante sana
Ndio.
Kumbusha majina?
ndugu wananchi, ndugu vijana na wadau wa maendeleo, Mheshimiwa.
Alkarim Banji ni mkurugenzi mtendaji wa asasi ya kiraia inaitwa Life and Hope.